Kwa majina naitwa Dr. Lili Makalanga, mratibu wa kitengo cha jinsia kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma. Tunapoelekea kwenye maadhimisho ya siku ya wanawake duniani, Chuo Kikuu cha Dodoma kinatambua umuhimu wa siku hii. Wanawake wanalo jukumu kubwa katika jamii yetu. Chuo Kikuu cha Dodoma kimetoa kibali kwa ajili ya wanawake watumishi na wanajumuiya nzima wa Chuo Kikuu cha Dodoma kuja kutembelea shule ya msingi Mbwanga iliyoko kata ya Mnadani. Kazi kubwa ya Chuo Kikuu cha Dodoma ni kutoa elimu sio tu kwa wanafunzi walioko ndani ya Chuo Kikuu cha Dodoma, lakini pia ina kazi ya kutoa elimu kwa jamii inayotuzunguka. Tumefika hapa kwenye shule ya msingi Mbwanga kwa ajili ya kutoa elimu kwenye masuala ya ukatili wa kijinsia. Ukatili wa kijinsia ni tishio katika maendeleo ya jamii, hasa kwa watoto wa kike na watoto wadogo chini ya umri wa miaka 5. Kwa hiyo tumefika hapa kwa ajili ya kuongea na watoto. Shule hii na watoto wadogo kuanzia shule ya awali mpaka darasa la 7. Tumetoa elimu juu ya ukatili wa kijinsia, maana halisi ya ukatili wa kijinsia ni nini, namna ambavyo ukatili wa kijinsia unaweza ukajitokeza kwenye jamii, lakini na madhara ya ukatili wa kijinsia kwenye jamii. Sio hivyo tu, tumekuja kutoa elimu na kuwahamasisha watoto wa kike waweze kuyapenda masomo ya sayansi, kwa sababu kauli mbiu ya mwaka huu ni ubunifu na teknolojia, ambayo ni chachu kwa maendeleo ya mwanamke na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo tumeona tuje tuwahamasishe watoto wetu wanaishi katika jamii. Kuna watu ambao wanawakatisha tamaa kwamba masomo ya sayansi ni ya wanaume. Sio kweli. Tumekuja kuwaeleza sisi kama vielelezo kwao kwamba tulisoma masomo ya sayansi, inawezekana. Kwa hiyo watoto wa kike wahamasike kusoma masomo ya sayansi ili waweze kuwa viongozi, lakini pia waweze kujikomboa kiuchumi, kijamii na kisiasa. Kwa hiyo Chuo Kikuu cha Dodoma kinatambua jukumu hilo na ndio hasa sababu iliyotuleta mahali hapa. Asanteni sana.
Asante Dr. Makalanga, pengine tumeshuhudia sasa serikali imepiga marufuku ile wanafunzi wa kuanzia kidato cha kuanzia form standard 4 kushuka chini kwamba ni marufuku kuwapeleka mabwenini. Ushauri wako sasa kwa wazazi hasa kwenye kulea hawa watoto, kwa sababu kwa kiasi kikubwa imeonekana watoto ni waathirika wakubwa sana wa ukatili, kwa sababu atakwambia nyumbani anabaki na dada wa kazi. Akienda shuleni ndio hivyo anaangaliwa na walimu. Wito wako sasa kiujumla kwa wazazi au kwa jamii ni nini hasa juu ya hasa kukabiliana na hivi vitendo vya ukatili hasa kwa watoto?
Nashukuru. Mzazi ni mlezi wa kwanza wa mtoto. Mtoto anaanza kulelewa na wazazi pale nyumbani, haijalishi ana umri gani. Jukumu hilo ni letu wazazi. Ninaomba jamii watambue kwamba jukumu la kulea mtoto ni la wazazi. Tusikwepe majukumu ya kulea. Maadili yote ambayo mtoto au mwanajamii yoyote anayo yanaanzia katika familia, yanaanzia kwa wazazi. Watoto tunawafundisha maadili mema katika jamii, tunawafundisha maadili ya kutii viongozi, tunawafundisha maadili ya kutii mtu yoyote katika jamii. Kwa hiyo jukumu hilo tulikuwa tumelikwepa sisi wazazi. Kwa hiyo niwaombe wazazi, pamoja na kwamba tulizoea watoto wetu kuwapeleka shuleni, tukubali maamuzi ya serikali, turudi kwenye jukumu letu la msingi la kulea watoto wetu. Sisi viongozi, sisi wazazi, tunalo jukumu la kuwalea watoto wetu, kwa sababu sisi ndio chanzo cha maadili ambayo tunataka watoto wetu wawe. Kwa sababu kama mtoto hatalelewa kwenye familia, maana yake ni kwamba atatoka nje ya familia akiwa na vitu tofauti na atakutana na watu ambao watamfundisha vitu ambavyo havistahili. Kwa hiyo tulichukua jukumu hilo na tulibebe na tuuvae uhusika kama wazazi, tulee watoto wetu na shule ibaki kulea katika mambo ya kitaaluma.
Mimi ninaitwa Mwalimu Solezi, natokea Chuo Kikuu cha Dodoma. Tuko wote watoto? Nataka niongee na wewe mtoto, unanisikia? Nataka niongee na wewe kuhusu kupinga ukatili wa kijinsia.
Nimesikia kwenye ngonjera mmeongea vizuri kabisa kuhusu ukatili wa kijinsia. Mnaufahamu? Mnafahamu ukatili wa kijinsia? Sawa, vizuri kabisa. Mimi naomba nikwambie leo mambo mawili tu muhimu kabisa. Ukatili wa kijinsia unaweza ukafanyiwa na mtu mzima au ukafanywa ukatili wa kijinsia na mtoto mwenzako. Naomba nianze ukatili wa kijinsia na mtoto mwenzako. Wewe mtoto mdogo wa kike au wa kiume, usikubali mtoto mwenzako akushike sehemu zako za siri. Si unafahamu sehemu za siri eh? Usikubali mtoto mwenzako, hata kama yeye anajiona ni darasa la saba, mkubwa mkubwa, asikushike. Hata mdogo asikushike. Wewe msichana usikubali kushikwa maziwa. Akikushika hata kama alikuwa anatania, si amekugusa, mpeleke kwa mwalimu haraka sana. Hata kama atakwambia ukinisema kesho hutakuja shule, si huwa wanawatishia eh? Usikubali kutishiwa, nenda kwa mwalimu. Ukiona mwalimu wa zamu unamuogopa, huwezi kumwambia, nenda kwa mwalimu mwingine. Shule hii nimeona mna walimu wengi wa kike, si ndio eh? Hao ni mama zenu, hao ni dada zenu. Nenda kwa mwalimu, mwambie mwalimu, mimi nina jambo nataka nikwambie, sawa eh? Lakini pia hata ukiona mwenzako anafanyiwa, anaogopa kusema, kaseme wewe kwa niaba yake. Hawatajua. Mwalimu hatasema kwamba wewe ndo ulienda kusema, sawa eh? Watoto wa kiume, unaweza ukawa unafanyiwa ukatili na ndugu yako nyumbani. Si unajua nyumba zetu ndogo eh? Mnalala wangapi kitandani? Ona sasa, kuna wengine wanalala watatu kitanda kimoja, wamesema watoto, lakini wengine wanalala wawili na mwingine ni mkubwa. Usikubali kuvua nguo zako zote usiku wakati unalala, hata kama huna nguo za kulalia, sawa eh? Ile pensi ile lala nayo. Ukiona usiku anakusogelea, anakufanyia kitu ambacho wewe haukielewi, usione aibu. Unasikia mtoto mzuri? Kama mama ni mkali, kama baba ni mkali, na hauwezi kumwambia nyumbani kwamba mjomba usiku alikuwa anafanya hivi, si unajua anaweza kawa anakugusa eh? Asikuguse na sehemu zake za asiri. Huo ndo ukatili. Usimwogope. Kama mama ni mkali na baba ni mkali na hawana muda wa kukusikiliza, njoo mwambie mwalimu shuleni. Unanisikia mtoto mzuri? Kama kuna nafasi nyumbani, mwambie mzazi kwamba naomba nisiwe nalala na mjomba, naomba nisilale na baba mdogo. Akikuuliza maswali mengi, mwambie mimi mama namuogopa baba mdogo, sitaki. Kama mama ana akili ataelewa. Sawa sawa, watoto wazuri. Lakini pia shuleni mkitoka hapa, usitembee peke yako. Si unaona kuna majani majani huku chini? Ongozaneni wawili watatu, marafiki wazuri. Mnanielewa? Ndiyo. Mbona hamuitiki? Hapa shuleni kuna watoto wenye tabia mbaya? Umejuaje? Unaweza usijue wewe, lakini dunia imeharibika.
Vijana, unaweza ukawa wewe unafikiri ni mzuri, sio mzuri, muogope kwanza. Sawa eh? Ukiona kuna mwalimu mkubwa mkubwa mkiingia darasani anakuita anaanza kukufanyia ambacho wewe huelewi, usikubali. Mwambie mwalimu, tuliambiwa usinishike. Sawa eh? Mwambie wale wageni walisema usiguse maziwa yangu. Ukiona anajifanya kuwa mkali, nyamaza, hata kama atakukaripia. Halafu kimya kimya nenda kwa mwalimu mwingine kamwambie. Sawa eh? Ukiona mwalimu mwingine hajakusikiliza, unaondoka kimya kimya, unamtafuta mwalimu wa taaluma. Si wapo walimu wa taaluma eh? Mwalimu wa nidhamu yupo huku? Sijawasikia. Mwalimu wa nidhamu yupo? Ni mkali kama mimi? Ni mkali sana? Ndiyo. Ukiona mwalimu wa nidhamu ni mkali sana, unamuogopa, nenda kwa mwalimu mwingine. Si kuna walimu pia wageni wamekuja? Mwambie mwalimu wa field kwamba namuogopa mwalimu wa nidhamu, nisaidie kumwambia mwalimu mkuu kwamba mimi ninateseka, ninapitia 1, 2, 3. Yule mwanafunzi mkubwa wa darasa lile amesema nikisema atanipiga. Sawa eh? Huo ndo ukatili. Usikubali kufanyiwa ukatili wa kijinsia na mtoto mwenzako au na mtu mwingine mkubwa, iwe nyumbani au shuleni. Tunaelewana watoto wazuri? Tunaelewana watoto wazuri?
Wanawake na wanaume, mnasikia watoto wazuri? Tunaishi kwenye ulimwengu ambao una mabadiliko makubwa ya sayansi na teknolojia. Ni kweli? Tuna mambo mapya mengi na mazuri hasa nyumbani. Si ni kweli? Sasa mambo hayo tuyaangalie kwa makini. Wangapi wana TV nyumbani? Wote. Sasa TV hizo, si ndio? Mnaangalia nini? Huko nako kuna ukatili wa kijinsia, si ndio? Unaonyeshwa nini kwenye TV? Nyimbo gani unazisikiliza na unazicheza? Si ndio watoto? Mbaya eh? Afadhali mmekuwa wa kweli. Chambua nyimbo hizo, mwambie mama, hizi nyimbo sio za watoto, nitolee mimi. Mwambie baba, hizo nyimbo ulizoweka sio za watoto, nitolee. Ukiona kama hatoi, si una homework yako, una kazi ya nyumbani, nenda kafanye kazi yako, achana na hayo mambo. Sawa? Kuna mambo mengine ambayo pengine tunaweza tukaongelea kuyasema. Unaweza ukanyanyaswa kijinsia kwa maneno, si ndio? Kwa mfano, hata hapa shuleni mtoto mkubwa wa darasa la 7 anaanza kukuita mke wangu. Si ndio? Wewe ni mke wake. Ndio ukatili unavyoanza hivyo. Mwambie hapana, mimi ni mtoto, mimi ni mwanafunzi, ninasoma. Kwa hiyo ninawaombeni, tumieni muda wenu vizuri. Kwa upande wa watoto wa kiume, mna marafiki huko nyumbani ambao wanawazidi, wengine wamemaliza darasa la 7 mwaka jana na wengine wako sekondari. Angalia michezo inayofanyika huko nyumbani. Watoto wazuri wa kiume darasa la 7 mpo? Mna beti? Mna beti nyie? Angalieni. Kuna mambo ambayo mtayafanya yatawapelekea msiendelee na masomo. Wote mmesema mnakuja UDOM, si ndio?
Njia ya kuja UDOM unaanza kuitengeneza sasa hivi. Kwa hiyo muwe watoto wazuri, na sisi tulisoma kama ninyi. Juhudi zenu zitawafanya muweze kufika mbali. Asanteni kwa kunisikiliza.
Tukiwa tunaelekea kusherehekea sikukuu ya kina mama ambayo ni ya kitaifa kesho, lengo mojawapo kubwa katika sikukuu hii ni kuhamasisha wanafunzi kusoma na kusoma, hasa kusoma masomo ya sayansi. Tunayafahamu masomo ya sayansi? Wote tunayapenda sana sana, wakina mama tunayapenda. Wanafunzi wa kike mpo? Nani anapenda masomo ya sayansi? Mikono juu. Watoto wa kiume vizuri sana. Watoto wa kiume, nani anapenda masomo ya sayansi? Nani ambaye hapendi masomo ya sayansi? Najua tunaogopa kunyoosha mikono. Kwa hiyo katika kusherehekea sikukuu ya wanawake huwa tunahamasisha pia kwa wanafunzi wa kike, wasichana, tupende masomo ya sayansi. Kwa nini tunasisitiza masomo ya sayansi? Na ninavyoongea hapa kwa sababu naongea na watoto wa kiume pia, na sisi tuyapende masomo ya sayansi. Sio kwamba masomo mengine sio muhimu. Tunasoma masomo mengi, tunajua eh? Tunajua tunasoma masomo mengi eh? Darasa la saba tuna masomo mangapi? Darasa la saba tuna masomo mangapi?
Saba.
Saba. Tuna somo la sayansi, si ndio eh? Sayansi ni ngumu, rahisi? Rahisi eh? Basi tuendelee kusema sayansi ni rahisi na tutaipenda siku zote. Kwa hiyo masomo yote ni muhimu sana, yote ni muhimu, lakini tunasisitiza zaidi masomo ya sayansi kwa sababu tunavyoendelea kukua huwa kuna dhana kwamba tunaambizana masomo ya sayansi ni magumu, na masomo ya sayansi kwamba ukiyasoma eti unazeeka. Ni kweli?
Hamna, sio kweli, sio kweli.
Ni kweli? Hapana, si ndio? Mfano kama mimi ukiniangalia, mimi ni mwanasayansi, nimezeeka? Kwanza ukisoma sayansi unapendeza, si ndio? Unakuwa na afya, si ndio eh? Hem, niangalieni mimi nilivyo. Nimezeeka? Si nimependeza? Mimi si mzuri, si ndio? Utakaposoma masomo ya sayansi, kwanza utaheshimika katika jamii. Utaheshimika katika jamii, utakuwa unajiamini wewe mwenyewe kwamba mimi naweza, kwa sababu kwenye jamii tumeshasema masomo ya sayansi ni nini? Ni magumu. Lakini sasa mtu akikuona wewe unasoma sayansi, atakuheshimu, atasema yani huyu dada, yani ukimuona na udogo udogo wake lakini anasoma sayansi, yeye ni daktari, yeye sijui anaendesha ndege, yeye ni mhandisi. Kwa hiyo hizo sifa na wewe zinakusaidia kujijenga, unakuwa unajiamini, si ni kweli eh? Kwa hiyo jamani, masomo ya sayansi tuyapende, tusiyaogope. Cha muhimu ili uweze kuelewa masomo ya sayansi, kwanza ni kuelewa zile kanuni za somo husika. Sayansi ina kanuni zake, sawa? Ukishaelewa kwamba kanuni ya somo hili ni hizi, ni hizi, ni hizi, kwa hiyo hilo somo utalielewa vizuri. Kitu kingine tunatakiwa tuyapende masomo ya sayansi. Ninavyosema sayansi, sayansi pia inaambatana na somo gani? La hesabu. Na hesabu hatuzipendi, uongo? Kwa nini walimu wa hesabu ni wakali? Tunaiogopa zile namba, si ndio? Kwa hiyo utakapopenda sayansi na hesabu utaipenda, si ndio? Kwa hiyo ukishaelewa kanuni ya hesabu na ukalipenda lile somo, utafanya vizuri tu.
Lakini wewe ukishajua kwamba hiki kipindi cha sayansi sasa hizi kinaanza, unasema Mungu wangu, yule mwalimu wa sayansi anakuja. Yaani mimi sipendagi hili somo na huyu mwalimu simpendi. Yaani umpendi mwalimu kwa sababu ya somo analofundisha. Sasa ukishakuwa na hiyo kauli, hutakaa ulielewe hilo somo. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba tunayapenda masomo ya sayansi. Ninaposema sayansi, naongea pia na hesabu ni muhimu sana. Kwa sababu huko mbele ukifaulu sayansi na hesabu na yenyewe lazima uwe umeifaulu. Kwa hiyo watoto wa kike, nakuja kwenu kwa sababu kuna tafiti, nikisema tafiti sinaelewa, zimeshafanyika, zinaonyesha kwamba watoto wa kike hatupendi masomo ya sayansi. Tunasema kwamba masomo ya sayansi ni ya watoto wa kiume tu. Hiyo ni kweli? Narudia, wanasema kwamba masomo ya sayansi ni ya watoto wa kiume tu. Hapana, hilo tulikatae. Sema tunakataa. Masomo ya sayansi ni ya wote. Nani hataki kuwa daktari hapa? Anayetaka kuwa daktari, safi sana, mtakuja kusoma UDOM, si ndio eh? Kwa hiyo tunahitaji kuwa na madaktari wa kike wengi. Kwa hiyo tafiti zimeonyesha kwamba masomo ya sayansi yanasomwa na watoto wa kike wachache sana ukilinganisha na watoto wa kiume. Kwa sababu sisi watoto wa kike tunajua kwamba vitu vigumu vyote ni vya watoto wa kiume. Hapana. Mbona rais wetu ni mwanamke na ameweza kuiongoza nchi? Si ndio? Kama wanaume wanaweza, kwa nini sisi tushindwe? Tunaweza. Kwa hiyo jamani, tusiogope masomo. Tusiogope masomo ya sayansi. Kwanza ukiwa unajua sayansi yako vizuri kama nilivyosema, utaheshimika vizuri sana. Sawa eh? Mimi ni mwanasayansi na hapa mbele tuko na wanasayansi wengi ambao tuko wote tunasoma, tunafanya kazi Chuo Kikuu cha Dodoma. Hata mimi wakati naanza shule na sisi tulikuwa kama nyie hivi hivi.
Nichukue fursa hii kwa kweli kuwashukuruni sana wageni wetu kwa kuchukua nafasi na kutenga muda wenu wa kuja kutembelea Mbwanga. Tumefurahi sana. Nasi yale mliotushauri tutayatekeleza, lakini pia tutaendelea kuwafundisha vijana wetu zaidi madarasani na hasa wayapende masomo ya sayansi. Sisi tunaahidi hicho na tuna imani kwamba wanafunzi wetu wengi wanaomaliza darasa la saba wanafaulu vizuri, hasa masomo yao ya hisabati na sayansi. Lakini pia Kiingereza hatuko nyuma, tuko vizuri sana. Na nafikiri ushahidi mmeuona.